Pride.
Shahidi namba 1 ni Dokta Fahad Nassor Mohammed katika kesi namba 59 mwaka 2023 inayomkabili mshtakiwa Ramadhan Hassan Ali ambaye anashtakiwa kutenda makosa mawili ikiwemo kuruhusu kuingiliwa kinyume na maumbile na kosa la pili la maudhui ya kingono mtandaoni. Dokta Fahad Nassor Mohammed ametoa ushahidi wake mbele ya Mahakama ya Mkoa wa Vuga mjini Unguja visiwani Zanzibar. Akitoa ushahidi wake mbele ya Hakimu wa Mahakama ya Mkoa wa Vuga Khamis Ali Simai, daktari huyo alisema baada ya kumfanyia mtuhumiwa vipimo alibaini kuwepo kwa uwazi katika sehemu za siri za nyuma zenye uwezo wa kupitisha vidole viwili, jambo linaloashiria kuingizwa kitu kigumu kutoka nje. Shahidi wa pili katika kesi hiyo ni Sergeant wa polisi Ame Suleiman Ame ambaye amethibitisha mbele ya mahakama kuwa yeye ndiye aliyempiga picha mshtakiwa Ramadhani Hassani baada ya kukamatwa na polisi kwa mtuhumiwa kutenda kosa na picha hizo kutumika kama kielelezo cha kumtambua mshtakiwa wa kesi hiyo. Kwa upande wa wakili wa utetezi Hassan Kijogoo aliibua maswali kwa mashahidi wote wawili akitaka kufahamu kabla ya uchunguzi huo wa kitabibu kufanyika ridhaa ilipatikana kutoka kwa mhusika na kumtaka shahidi athibitishe kielelezo cha ridhaa hiyo. Shahidi alisema alipata ridhaa ya kauli kutoka kwa mshtakiwa Ramadhani. Hata hivyo, wakili kutoka ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali Mohamed Saleh ameiomba mahakama kuzuia vielelezo vya ushahidi mwingine wa video ukionyesha tendo likifanyika ili kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Aprili 17 mwaka huu huku mshtakiwa akiendelea kusota rumande. Wiki kadhaa zilizopita ilisambaa video chafu ya mtu aliyetajwa kwa jina la Afande Rama ambayo iliibua mjadala mkali kiasi cha jeshi la polisi kuingia kwenye uchunguzi na sasa amefikishwa mahakamani kuona je, sheria inaamua nini. Tusubiri. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.